Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona RayC ameamua kuandika ujumbe mzito kwa Diamond Platnumz na ameposti hapa bwana picha ambazo yani ni video ambayo inaonyesha jamaa alipoanzia mpaka leo alipofikia,
Yep. Yep kabisa. Yep. Yep kabisa. Kwa manake anaona alianzia maisha ya chini, jamaa kana anapiga hatua, anapiga, anabadilika kila kukicha, kila kukicha, Simba kawa ni Simba, Simba kawa ni Simba, hatimaye sasa hivi ni tunaweza kusema kama ni msanii ambaye ana mafanikio, mwenye maendeleo East Africa.
kwamba alianzia maisha ya chini sana. Mwenye maendeleo makubwa, mwenye maendeleo makubwa East Africa, unaona bwana.
East Africa. Unajua mtu kumiliki hizo mandinga manini ana kituo cha redio, TV, ana Wasafi, ana vitu vingi ambavyo mshikaji hata kama akisema kwamba hivi naacha mziki anaweza kaendelea kuwa anakula tu maisha kama kawaida, kwa sababu kuna wengine wanategemea kabisa kwamba mimi nikishafungua kituo ndo, yani kituo cha redio hata kituo cha TV ndio biashara yake kubwa.
Kweli.
Unaona, lakini Diamond ana hivyo vitu kama hivyo, ana vitu vingi tofauti tofauti ambavyo vinamuingizia pesa, maisha yanaendelea kama kawaida.
Kweli. Sasa kabla kwanza hatuja wasomea kitu gani ambacho kakiandika mdada RayC, tuangalie hapa kitu ambacho ameweza kukiposti. So, ameanza kwanza kwa kuposti video ambayo inamuonesha picha ambayo inamuonesha mtoto kipindi yuko mtoto mdogo kabisa, Diamond mwenyewe.
Diamond mwenyewe.
Akaja tena picha nyingine, akaja tena picha nyingine ambayo yuko na mama yake, mtoto mdogo.
Okay.
Na hapa tena ndo ameanza kukua, lakini maisha bado ni ya chini.
Bado ya chini.
Lakini akaja akaonyesha tena picha ambayo Diamond kashatengeneza ma six packs, Diamond kashakuwa muhuni, Diamond wa machencheni, Diamond ameshaonana na Akon, unajua zile. Diamond kaonana na Swizz Beatz, unaona bwana. Diamond ameonana na Snoop Dogg, unaona bwana.
Yep.
Akaja tena Diamond yuko kwenye show, watu ni wengi, watu wanamkubali, watu wanafanya nini, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo ameposti hapa kuonesha kwamba bwana alikoanzia ni mbali sana, mpaka leo hii kuja kununua Rolls Royce si kitu cha kitoto.
Moves zake zote. Kwa maana yake ni swala la kumpongeza mshikaji, kapiga hatua sana.
Yani swala kumpongeza mshikaji, kapiga hatua. RayC akaja akaandika kwamba heshima kwa huyu Mtanzania mwenzetu,
Sawa sawa.
heshima
Kwa huyu Mtanzania mwenzetu.
tuheshimiane, heshima kwa huyu Mtanzania mwenzetu.
Sawa.
Anasema hashtag usitetereke, hashtag Mungu yuko nyuma yako. Anasema kwamba sipendagi dhambi, kwamba sipendagi dhambi ndogo ndogo, tujifunze kukubali mazuri pia, be inspired.
Kweli.
RayC ni moja kati ya watu ambao wanampinga Diamond labda kwa shofu zile, sijui mziki anaupeleka wapi, sijui unajua zile, lakini anasema kwamba sipendagi dhambi ndogo ndogo, sipendagi dhambi ndogo ndogo, tujifunze kukubali mazuri pia.
Wanampinga. Yeah. Be inspired. Ya mwamba.
Ya mwamba.
Kwamba jamaa kajitahidi sana alipotokea mpaka alikofikia. Unajua, unaona kabisa nikisema anza kufuatilia video za Diamond za mwanzo zile, video ya kwanza, yani akitoa video inayofuata inakuwa ni bora kuliko ile video ya kwanza. Video ya tatu inakuwa ni bora kuliko video ya pili. Video unaona mtu anazidi kuimprove, anazidi kuimprove. Unapaka nafikia hatua kwenda kufanya Number One Remix na Davido, ndio tunasema kwamba Diamond anaweza kutoka kimataifa. Davido anafanya naye collab ile inaenda mbali, vitu kama vile. Unajua chuki zianziaga kule, mara Diamond kaiba wimbo number 1 lini, number 1 ni ya Dayna Nyange, vitu kama vile, unajua zile toka zamani tetesi kama zile, lakini mambo ndo anakaza tu hivyo mdogo mdogo, maisha yanaenda mpaka sasa hivi ni Simba.
Huyu hapa sawa kwamba Njoma Chumali sijui kama kalala, maana kwa Rayvanny Paula, kwamba maana kwa Rayvanny Paula Kwa Mondi Rolls Royce.
Mambo ni mazito.
Anaulizia Harmonize yuko wapi?
Kwa maana yake kashachanganyikiwa.
Harmonize yuko gym tu.
Niko gym sasa hivi ni chuma chuma, nataka awe mpiga mabondia, ni sasa hivi ni chuma chuma, anatengeneza mwili fulani.
Yaani yeye ni chuma. Sio mpiga bondia. Yaani yule jamaa ni kwamba akiwa kwenye show alafu kaja pale ukajipendekeza kama kumkaba.
Pigo anachezea moja tu hadi kule.
Akikukamata
Tulia kwanza pembeni. Jamaa anafanya mazoezi sana.
piga mazoezi sana.
Anafanya mazoezi sana.
Kwa hiyo kama unaulizia Njomba Nchumali yuko wapi? Yuko gym.
Yuko gym anafanya mazoezi, harakati zake za maisha kama kawaida.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba Harmonize anajua struggle za Diamond Platnumz. Anasema kwamba kapitia jinsi ambavyo Diamond kapitia. Kwa hiyo anasema yuko happy kuona mafanikio yake. Sema tu aweki public kwa sababu ya watu kama nyie, msije mkaanza kumtafutia kiki.
Okay, sure.
Kwamba msije mkaanza kusema oh, anatafuta kiki sijui nini anajipendekeza.
Anajipendekeza nini?
Unajua zile. Umeingia saa kwamba asipolala atakuwa na roho mbaya. Kwamba kingine kuhusu hilo la kutolala kisa maendeleo ya mtu, sidhani kama kwamba sidhani maana unapaswa kushangilia mafanikio ya mwenzio ili na wewe siku moja upate.
Okay. Inabidi ufurahie kwamba jamaa kafanikiwa, ili one day naye Mwenyezi Mungu akubariki upate na hivi ya kwako.
Huyu hapa sawa kwamba Remo natuchanganya. Kwa hiyo umeama Mtwara au vipi?
Kwa Konde Boy.
Kwa Konde Boy.
Si kwenye vitu vizuri lazima asifie.
Huyu hapa anasema kwamba atakuwa anatafuta lishe kama alivyoanza Diva, kumbe shida ilikuwa ni ajira kwake.
Kwamba Diva alikuwa anaongea sana, mwisho wa siku akaja akatulia kabisa.
Kwa sasa kwamba anasemaje, bora wewe dada umechagua kuacha unafiki, ila kuna wenzio washanyoosha mikono juu kwa Mondi, ila hawataki kusema ukweli, wanabaki kuongea majungu tu.
Lakini wanamkubali. Unajikuta public unasema kwamba huyu hana kitu chochote, nini kitu fake nini. Unajua kuna watu naona wanasema kwamba ile gari si ni fake, ni wamechukua used kwa sababu ile matairi yameisha. Sasa jamani. Nasema
Wanasema
tairi zimeisha zile tairi ni kipala kabisa. Tairi gani haina hata nanili zile hata mabonde mabonde hazina. Lazima jamani, Diamond ana kazi sana. Ni hatari.
Eti tairi zimeisha.
Tairi zimeshaisha. Gari nashusha kwenye container afu tairi zimeisha, ilikuwa inatembelea wapi? Nikasema haya, kumekucha.
Huyu mwingine hasa kwamba kweli heshima itolewe pale inapostahili. Kwa sababu kwamba anehenyeshwa, kwamba anayehenyesha ile mbaya na bado anawahenyesha, anawahenyesha.
Anaonyesha watu raia.
Unajua maana yake?
Yaani kwanza anawahangaisha, anawatesa.
Anawasumbua, anawasumbua, anawahangaisha. Mwingine sasa kwamba jamani, juzi tu ulikuwa unampondea Diamond, haya imekuwaje tena leo? Mwenyewe ameweza kusema kwamba penye mazuri tusifie,
Sitaki zambi ndogo ndogo hizi.
penye mazuri tusifie, sio kila kitu napondea jamani, sio poa.
Ya kabisa. Nachukia bila sababu.
Kwa sababu kwamba siku hizi Harmonize hatumii vocha kama zamani. Na kwamba au naona kwamba siku hizi Harmonize hakutumii vocha kama zamani. Anasema naona umeanza kuhama.
Mdogo mdogo. Unajikuta wote ni mashabiki wa Simba. Kila mtu atakufa na timu yake.
Kwa sababu kwamba kweli kabisa huyu kijana katokea pagumu mno. Hatuwezi kumlinganisha na Davido ambaye utajiri kaukuta nyumbani. Diamond amepambana sana, anastahili pongezi kiukweli. Sema timu hizi zinafanya wabongo tunakuwa kama machawi.
Kweli. Kwa maana yake mshikaji alikoanzia na Davido ambao tunasikia mara kwao kidogo mambo yako fresh.
Mbali.
Kwa hiyo mshikaji lazima tumkubali. Katengeneza msingi yeye mwenyewe, katengenezea ndugu zake msingi yeye mwenyewe.
Kweli.
Kwa hiyo lazima umkubali.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.